Hayapo kwenye Jumapili. Majibu yetu yapo kwa yule tunayemwamini, ambaye kwa huyu tunakusanyika kumwabudu. Amen. Sasa ukijua nguvu ya huyu unayemwamini, hauwezi kukaa kinyonge, hauwezi kukaa na huzuni, hauwezi kukaa umejikunja, hauwezi kuwa umejikunyata namna hii kana kwamba uko kwenye msiba, uko msikitini. Kama kweli unaijua nguvu ya unayemwamini, maana yake ni kwamba unakaa kwa matumaini, unakaa kama mtu ambaye saa yoyote, wakati wote jambo lake linatiki. Amen. Amen. Hauna sababu ya kunyong'onyea, hauna sababu ya kuwa mdhaifu, hauna sababu ya kuwa mnyonge. Kwa nini uwe mnyonge na uko mbele za Bwana? Amen. Kwa hiyo Jumapili sio tu kwamba imebeba majibu yako. No, Jumapili ni siku tu ya kwenda kutana na aliyebeba majibu yako. Kwa hiyo hupaswi kuichukulia Jumapili kama ndio siku maalum. Hapana, mchukulie uliyembeba ndani yako kama ndiye maalum kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Hauwezi kupokea chochote kama haujui nguvu ya mwenye hicho ambacho unakitaka. Hauwezi kupokea jawabu lolote la chochote unachokitaka kama haujui nguvu ya huyu ambaye umemwamini. Kwa hiyo lazima kwanza umjue uliyemwamini ni nani, ana uwezo gani, ana nguvu gani. Kwa huyo majibu yako yanakuwa ni uhakika. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu, wewe unaishi kwa imani, hauishi kwa kuona, unaishi kwa imani, umemwamini Mungu kwa imani. Hakuna hata mmoja ambaye amewahi kumuona Mungu kwa macho haya. Wote tunamwamini Mungu kwa imani, kwa sababu ya kazi zake ambazo amezitenda kwa wenzetu ambao wameishi kabla yetu, wametueleza uwezo wa Mungu wetu, wametueleza matendo makuu ya Mungu wetu. Kwa hiyo na sisi tunamwamini Mungu kupitia wenzetu ambao tayari walishafanyiwa na Mungu. Kwa hiyo kama hujafanyiwa na Mungu, hiyo haitoshi kukufanya kuwa mnyonge, kwa sababu umeona wenzako wametendewa. Hii ikupe imani kwamba na wewe wakati wote Bwana atafanya la kwako ambalo unaliona ni mlima kwako. Haleluya. Haleluya. Kama kuna watu ambao tumewaona humu wametembea na Mungu na Mungu amewashangaza, hii kuambie na wewe unaweza kuandika historia yako. Sio lazima uandikwe humu uje usome na vizazi, lakini Bwana akitenda kwako, wanaoishi na wewe watayaona matendo ya Mungu, watasema huyu ndiye ambaye tunamuonaga kila siku akisema na Mungu, na sasa tumemuona Mungu wake. Haleluya. Haleluya. Sio lazima utendewe uandikwe, lakini wao wanaoishi nao wana uwezo wa kuwa mashahidi wazuri kwa Mungu unayemwamini. Haleluya. Hata kama umepitia magumu kiasi gani, unapitia changamoto nyingi kiasi gani, mtu wa Mungu, Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushuhuda. Kuna watu ambao Mungu amewaweka makusudi wakutese, wakunyanyase, wakudharau, ili Bwana akuheshimishe mbele yao. Haleluya. Kwa hiyo hauna haja ya kumchukia mtu yeyote kwa sababu anakutesa. Hauna haja ya kumchukia mtu yeyote kwa sababu ya yeyote anayofanya kwako. Mshukuru Mungu kwa sababu hao hao ambao leo hii ni kama mwiba kwako watakuwa watu ambao wanakuja kukuvika mataji wakisema hakika tumemuona Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Wakati najiandaa kuja, Mungu akawa ananiambia jambo moja. Hivi una sababu gani ya kufurahi? Nikatafakari, una sababu gani ya kufurahi? Nikasema nikija mbele za Bwana nitaongea na ninyi na niwaambie jambo hili kwamba hauna sababu ya kufurahi. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie hauna sababu ya kufurahi. Kumbuka nimekuambia ukiwa kanisani usikae kinyonge. Amen. Ufurahi. Ni mimi niliyekuambia ukiwa kanisani usikae kinyonge, ufurahi. Ni mimi niliye, si ndio? Ni mimi niliyekuambia hauna sababu ya kukaa kinyonge kanisani. Unatakiwa ufanyeje? Ufurahi. Lakini ni mimi tena nakuja tena nakwambia hivi, hauna sababu ya kufurahi. Amen. Sasa maana yake utakaje? Utakuwa mtu wa huzuni alafu kidogo furaha. Maana yake huko ukigeuka huko, si ndio? Hapana, nina maana yangu moja, utanielewa tu. Hauna sababu ya kufanyaje? Ya kufurahi. Mtu wa Mungu, ukiona mtu hajafurahi sasa hivi, huyo mtu ni mchawi, ndio huyo anayekutesaga usiku. Wewe angalia tu, ukiona mtu hajafurahi ndio huyo mchawi wako. Wewe mtazame, mtazame tu. Lakini pia ukiona mtu anafurahi, mcheke, mwambie hauna sababu ya kufurahi. Mtazame, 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 mtazame. Kama anafurahi mwambie hauna sababu ya kufurahi. Usimwone aibu, mwambie si umetumwa. Nitakwambia kwa nini ufurahi, alafu nitakwambia kwa nini hauna sababu ya kufurahi. Ukiwepo kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, yaani ile tu kwamba uko uweponi mwa Mungu, hiyo tu inatosha kufanyaje? Kufurahi. Kwamba upo kwenye uwepo wa Mungu pamoja na magumu, pamoja na taabu, pamoja na yote unayopitia, lakini umepata nafasi ya kuwepo kwenye uwepo wa Mungu kama hivi, hiyo peke yake inakutosha kufanyaje? Kufurahi. Lakini nikuulize swali jingine, unafurahi kwa lipi? Unafurahi kwani ile biashara yako inaenda vizuri? Kwani familia yako iko vizuri? Kwani kwenye akaunti yako una pesa? Kwani mwili wako uko fiti? Sasa kwani ufurahi?
Hauna sababu ya kufurahi. Nitakufundisha kitu. Ukiwepo kwenye uwepo wa Mungu, kuwa na mambo yafuatayo. Sema hivi: sitakubali furaha ikanitawala kama Bwana hajafanya lile jambo liumizalo moyo wangu. Amen. Sitasherehekea, sitakuwa mtu wa kutabasamu kwa Bwana wangu kama hajafanya lile jambo ambalo mimi linaumiza moyo wangu. Mtu mmoja aitwaye Hana hakuwa na sababu ya kufurahi mpaka pale Bwana alipoweka muujiza mbele yake. Kwa hiyo nikikuona wewe mbele za Mungu umekaa tu kizembe, unafurahi furahi, unacheka cheka tu mbele za Mungu, maana yake inaniambia wewe umeshafanyaje? Umeshatendewa, si ndio? Kwa hiyo ukimwona mwenzako anafurahi, huyo usimcheke, ameshafanyaje? Ameshatendewa. Tukuulize wewe unafurahi umetendewa? Sinauliza. Nauliza. Kama tukikuona na huzuni kwenye uwepo wa Mungu, wewe una tatizo. Tukikuona wewe unanuna kwenye uwepo wa Mungu, wewe una nini? Una shida. Lakini tukikuona wewe unafurahi kwenye uwepo wa Mungu na tukikutazama kwa vitu Mungu hajakutendea, wewe bado una shida. Sasa utajiuliza, mtumishi nikaakaeje? Nitakufundisha mbinu ya kukaa. Amen. Tukisema twende mbele za Mungu sifu, furahi, sifu, furahi. Pale cheka, onyesha smile, onyesha tabasamu. Tukisema jamani tukasifu mbele za Mungu, mtu wa Mungu, ruka kama unaweza. Fanya vyovyote, fanya fujo yoyote unaoweza. Wakati wa kufanyaje? Wa kusifu. Ukija wakati wa kuabudu, mtu wa Mungu, tafuta kona yako ambayo una uwezo wa kumwelezea Mungu mambo yako vizuri, na ukajua kabisa kwa maelezo haya anayomwelezea huyu Mungu amenielewa na atafanya. Kwa hiyo muda huo sio muda wa kufurahi, ni muda wa kazi. Ni muda wa kumwelezea Bwana ya kusibuyo, ni muda wa kumweleza Bwana ya ujazayo moyo wako. Kwa hiyo muda wa kusifu, furahi. Lakini muda wa kuabudu, muda wa maombi, ule sio muda wa kufurahi, ni muda wa kung'ang'ana. Hana alimwambia Bwana, kama ukinipa mtoto wa kiume, nitakupa wewe nabii kwako, nami sitaondoka hemani mwako, nitabaki hapa wakati wote mpaka Bwana anafanya. Wenzake Biblia inasema wameshamaliza kula, wameenda kutoa sadaka, wamefurahi. Yeye alikuwa anafurahi? Hapana, alikuwa wapi? Alikuwa hemani. Anamwambia Bwana, ule jile jambo langu bado hujafanya, ule mpango wangu bado hujaupitisha, ule mtaji niliyokuomba hujanipa, ile kazi niliyokuomba hujanipa. Kwa hiyo Bwana, mimi sitaondoka hapa wakati wenzangu wanasherehekea, wenzangu wanaimba nyimbo za shangwe, mimi nitabaki hapa na wewe mpaka ufanye lile la kwangu liumizalo moyo wangu. Watu ambao wanajua nini maana ya makanisa ya kinabii wanajua cha kufanya. Kama mzee wangu pale anajua cha kufanya. Wengine nakaa mpaka wingu lije liwakute. Sasa sisi tunafuataga wingu. Amen. Amen. Kwa hiyo utafurahije wakati mwanao shuleni ni wa mwisho? Unafurahije wakati mama yako mzazi figo imefeli? Unafurahije wakati hauna uhakika hata wa kesho yako kwa maana ya fedha? Unafurahije wakati hapo ulipo una ugonjwa unatafuna mwili wako? Unafurahije wakati mume wako tunavyoongea kuna watu wanamuinda huko mtaani, madada wanamuinda, mama wanamuinda? Unafurahije wakati biashara yako haiendi vizuri? Hauna sababu ya kufurahi. Hauna sababu ya kufurahi. Hauna sababu ya kufurahi. Ayubu alipoletewa taarifa kwamba mifugo yake na watoto wake hawapo tena, alifurahi? Nauliza kanisa, Ayubu alifurahi? Aliyararua mavazi yake ya heshima, akasema sina sababu ya kufanyaje? Ya kufurahi. Kwa nini ufurahi wakati wa maombi? Kwa nini haufanyi cha maana wakati wa maombi? Wakati kuna mambo yako mengi yamefeli, wakati kuna mambo yako mengi ambayo yanamhitaji Mungu. Kwa hiyo nitatamani kukuona ukienda mbele za Mungu ukimwambia Bwana, lile jambo langu, Bwana, lile jambo langu, Bwana, lile jambo langu, Bwana, lile jambo langu. Ukikosa maneno mengi ya kumwambia, mwambie mmoja tu kwa Bwana. Kazi, kazi Bwana, kazi Bwana, kazi Bwana. Nikiwa na kazi nitakutolea sadaka, nikiwa na kazi nitakutolea fungu la kumi, nikiwa na kazi sitakulaumu, nikiwa na kazi sitatamani vya wengine, nikiwa na kazi sitakuwa mtu ambaye nadharaulika, nikiwa na kazi sitakuwa Mkristo asiye na matokeo, nikiwa na kazi nitakuwa mtu ambaye anaheshimika, nikiwa na kazi nami Bwana nitachangia gharama za uendeshaji wa huduma, nikiwa na kazi. Hayo yanakushinda, hayo yanakushinda. Sinauliza, yanakushinda kanisa, yanakushinda hayo. Mwambie Bwana, mimi siwezi kukubali. Mwambie Bwana, mimi nimekataa kufurahi hali ya kuwa kwenye mwili wangu kuna kitu hakijakaa sawa. Nimekataa kufurahi wakati kwenye maisha yangu mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo nakataa kufurahi mpaka nione uhakika wa hili liniumizalo moyo.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hauna sababu kufanyaje? Ya kufurahi. Soma Biblia, wenzako Esther alipopata waraka wa kuuawa alifurahi? Nauliza, alifurahi? Sasa hivi ninavyoongea, ajali imepangwa mbele yako na unafurahi. Unasubiriwa tu ujichanganye tu, bodaboda iko wapi? Hii hapa, mguu unaenda kuvunjika, unafurahi. Hivi tunavyoongea, taarifa mbaya inakusubiria utoke tu kanisani, utoke tu kwenye mlango wa kanisa, simu inaita, taarifa mbaya, na unafurahi. Naongea kama nabii, najua nachokiongea. Amen, amen. Pale ulipoweka tumaini lako kwamba hapa mambo yangu yataenda vizuri, kwa sababu tayari yule ameniahidi jambo atafanya. Hivi ninavyoongea, anapanga mbinu mpya ya kuambia ule mpango tuliopanga nimegairi, haufai tena, usijali, tafuta namna nyingine, alafu wewe unafurahi. Do you have the reason to be happy? Nauliza, unayo sababu ya kufurahi? Hauna sababu ya kufurahi. Kwa lipi? Unafurahi kwa sababu gani? Yesu aliwaambia wanafunzi wake wale 70, msifurahi kwa kuwa mapepo yanafanyaje? Yanawatii. Bali mfurahi kwa kuwa, yaani mimi nimesimama, mimi nimekaa, hamna adabu, simameni. Alisema msifurahi kwa kuwa mapepo yanafanyaje? Yanawatii. Bali mfurahi kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Nani nakwambia usifurahi kwa kuwa unapumua. Furahi kwa kuwa Mungu amekuhakikishia jambo lako linaenda kukaa sawasawa na ulivyoomba. Amen. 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 Natoa dakika 3 au 5. 3 au 5. Kama hapo umebanwa, tafuta sehemu, tafuta kona yako, mweleze Bwana waraka wako. Una waraka wewe unao, una jambo lako, mwambie Mungu, mimi nimekataa kurudi nyumbani bila majibu ya hiki kitu. Nipe majibu ya hiki kitu, nisemeshe juu ya hiki kitu, niambie mwisho hiki kitu, hii tabu yangu mwisho ni lini, maisha haya mwisho ni lini. Kama leo nimepata sababu, nimepata nafasi ya kuwepo kwenye uwepo wako, wakati jana na juzi na siku zingine wako ambao wamezikwa, mimi leo nimepata nafasi ya kwenye uwepo wako. Ninakataa kuwa mtu wa mwisho darasani, ninakataa kuwa mtu wa kuongozwa ongozwa ovyo, ninakataa kuwa mtu wa kuendeshwa, ninakataa kuwa mtu mwenye ugonjwa mwilini mwangu, ninakataa kuwa mdhaifu. Sasa ni wakati wa kupokea habari njema kutoka kwako. Mtu wa Mungu, kama ukitumia hizo dakika 5 ukajimimina mbele za Mungu, tukirudi kuendelea na somo utakuwa mtakusmile, kwa sababu Bwana atakuwa amekuhakikishia lile jambo lako.